Eti nitafanya nini? Nitalitatua vipi hili? Ni wapi nishike? Ni nani nimuombe msaada aweze kunisaidia kuvuka hapa nilipo? Ni maswali mengi ambayo huwa tunajiuliza pindi ambapo tunakutana na changamoto nyingi sana kwenye maisha yetu. Na wakati mwingine hudhani kwamba wale wapendwa wetu, wale watu wa karibu yetu, pengine labda wametususa, pengine labda wametusahau kabisa kwa sababu tu tuna matatizo. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini pale ambapo kila kitu kinakuwa sawa kwenye maisha yako, watu ambao wanakuwa karibu yako ni wengi ukilinganisha na kile kipindi ambacho unakuwa unapitia wakati mgumu kwenye maisha yako. Watu wanakuwa ni wachache na pengine wakati mwingine hakuna kabisa ambaye anakuwa tayari kukusaidia. Hapa ndipo ambapo unatakiwa kuamua kusimama mwenyewe, kuendelea kupambana ili kuhakikisha tu kwamba unatatua ile changamoto ambayo inakukabili. Unaambiwa hivi, watu hawatakuwa upande wako siku zote. Hivyo unatakiwa ujifunze kusimama peke yako. Ndiyo, wapo pale. Wapo pale ambapo unakuwa na vitu, wapo pale ambapo hali inakuwa ni shwari. Wapo pale ambapo kila kitu kinakuwa sawa. Wapo pale ambapo mnacheka, mnafurahi, mnasherehekea na vingine vyote vizuri. Lakini pale ambapo unalia, pale ambapo hujui ni nini ufanye, pale ambapo ndoto zako zimegeuka kiza kinene, pale ambapo hujui ni wapi unaelekea, pale ambapo maisha yako yametoka kwenye mwanga na kuingia kwenye giza, huoni yule ambaye alikuwepo kipindi kile mambo yakiwa sawa. Unaweza ukajikuta unawachukia watu, lakini la sha, unakuwa unakosea kwa sababu watu hawawezi kuwa upande wako siku zote. Tunapambana kila kukicha, tunafanya vitu vingi sana kila kukicha ili kuhakikisha tu kwamba tunafika kule ambako tunahitaji kufika. Of course kila mtu ana ndoto zake, lakini sio kila mtu anaziishi ndoto zake. Je, ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao? Ni kwa sababu wao tu hawaelewi kabisa papasi yao ya kuwa duniani ni nini. Kila mtu ana maisha yake, ndiyo. Na ndiyo maana kila mtu anatakiwa ayaishi maisha yake. Haijalishi ni maisha magumu kiasi gani, haijalishi unapambana kwa hali na mali kiasi gani, kwa sababu tuko hapa tu kwa ajili ya kuendelea kupambana ili kuweza kufika kule ambako tunahitaji kufika. Kuna msemo unasema kwamba kukata tamaa ni dhambi kubwa, lakini kuna watu bado wanaendelea kukata tamaa sana sana sana. Sio kwamba wameshindwa kabisa kujua ni nini ambacho wanaweza wakafanya kukabiliana na changamoto ambazo wanazipitia. Wanajikuta tu ni wazembe, wanajikuta tu ni wazembe kufikiria, wanajikuta tu ni wazembe sana sana katika kupambana na changamoto ambazo wanazipitia. Na ndio maana mwisho wa siku wanajikuta wanakata tamaa. Sio mbaya, changamoto ni sehemu ya maisha, na ndio maana tunapaswa kupambana zaidi ili kuweza kukabiliana nazo, haijalishi ni nyingi kiasi gani. Heavens Can Wait ni story ambayo imejaa vitu vingi sana kwa ajili yako. Ni mambo mengi sana utajifunza kupitia Heavens Can Wait, na pengine naweza kuwa msaada kwako wewe ambaye unajihisi umekata tamaa kwa matatizo ambayo unayapitia. Kwani ukienda kuangalia huko nje, ukielezewa matatizo ya watu ambayo wanayapitia, kila mtu akipata nafasi ya kukuelezea kile ambacho anakipitia, basi unaweza ukajiona kwamba wewe huna changamoto, wewe huna matatizo. Na ninaamini kupitia Heavens Can Wait, kwa namna moja ama nyingine, nitakusaidia kusimama tena na kuendelea na safari yako ili uweze kufika kule ambako unahitaji kufika. Heavens Can Wait ni story ambayo itakufanya wewe msomaji, itakufanya wewe msikilizaji uweze kuelewa kwa marefu na mapana ni namna gani ambayo unaweza ukatatua changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo katika maisha yako. Heavens Can Wait Miungu inaweza kusubiri, na hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Maamuzi niliyoyafanya siku ile sikuwahi kuyafanya siku yoyote kabla ya hapo. Hata mimi nilishangaa kwa maamuzi niliyoyafanya siku hiyo. Kila mtu akutegemea kama ningeweza kukisema kile ambacho niliweza kukisema. Familia yangu ilihisi pengine ninachanganyikiwa kwa maamuzi yale. Ukweli ni kwamba sikuwa na jinsi bali kufanya maamuzi yale. Siwezi kuitoa hii mimba. Siwezi kabisa kuitoa hii mimba kwa ajili ya kulinda heshima ya familia yangu. Ndiyo, nimebakwa. Ndiyo, nimefanyiwa ukatili. Lakini kosa gani kiumbe hiki kilichoko tumboni kwangu kimefanya? Siwezi kuitoa hii mimba, na haya ndiyo maamuzi yangu ya mwisho. Niliongea bila kujali ni yapi yangenikuta kwa kufanya maamuzi hayo. Zilikuwa zimebaki siku chache tu nifunge ndoa na mwanaume ambaye familia yangu ilikuwa imemchagua, yaani imenichagulia. Nilishika ujauzito baada ya kubakwa na mwanaume ambaye niliamini simfahamu kabisa, na familia ilitaka niitoe ile mimba kwa sababu nilikuwa ni mchumba wa mtu tayari kwa ndoa siku zijazo. Baba na mama yangu hawakuwa tayari kabisa kukubaliana na maamuzi yangu. Walijaribu kila njia kunishawishi, hata kwa kusingizia kuwa ile mimba ni ya kijana ambaye alitaka kunioa. Lakini juhudi zao ziligonga mwamba, kwani sikuwa tayari kabisa kushirikiana nao katika hilo jambo. Mpango wao ukafeli. Muda wote huo, Lewis, mwanaume ambaye alitakiwa kunioa, hakuwa na taarifa yoyote kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea, bali familia yangu tu. Na kwa upande wa familia yake, waliendelea na mipango ya ndoa, kwani siku zilikuwa zimebaki chache tu ili mtoto wao wa kipekee kuweza kufunga pingu za maisha. Familia ya Lewis ni familia ya watu wa hali ya juu sana, yaani first class family. Mali kwao ilikuwa sio tatizo. Baba na mama mzazi wa Lewis walimpenda sana kijana wao, kwani ndiye mtoto pekee aliyebakia baada ya ndugu zake watatu wa kiume kufariki dunia baada ya nyumba yao kuvamiwa miaka 25 iliyopita. Wakati huo wote, wakati tukio hilo linatokea, Lewis alikuwa na umri wa miaka 6 tu. Hivyo, yeye tu ndiye aliyesalimika kwani wazazi wake hawakuwepo. Yeye ndiye aliyesalimika kwani wazazi hawakuwepo nyumbani siku ile, kipindi watu wale wabaya walipoamua kuvamia. Lengo la watu wale lilikuwa ni kupoteza familia nzima, lakini kwa bahati baba na mama Lewis hawakuwepo nyumbani usiku ule. Itaendelea sehemu ya pili. Lakini pia unaweza kuendelea kuisoma simulizi hii kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao unapatikana kama Flosha 811, yani ni Flosha 811. Unaandika FLOSHA 811. Una follow account yangu na unaweza kusoma story hii vizuri kabisa. Asante.